Mtazamaji, kwa sasa ningependa pia niungane na mwenzangu George Maringa ambaye yuko hapa jijini Nairobi, eneo bunge la Starehe. George, uko katika shule gani? Na kwanza kabisa hujambo, labda hebu tueleze mengi zaidi kuhusiana na ulipo.
Asante sana Nick, si jambo kabisa, sijui wewe. Na bila shaka kama ulivyosema, nipo katika shule ya msingi ya Dr. Aggrey katika eneo la Kariokor Pumwani, hapa katika eneo bunge la Starehe. Na kama unavyofahamu ni kuwa mtihani wa kitaifa unaendelea na umeingia siku yake ya pili, na awali mwendo wa saa 2:30 somo la sayansi ndilo lililokuwa la kwanza kufanywa na hawa wanafunzi, na hivi sasa wanafunzi wanashughulikia somo la Kiswahili. Na anayejiunga nami sasa kutupa taswira kamili kuhusiana na vile mtihani ambavyo umekuwa ni mwalimu mkuu Bwana Wachira. Asante sana Bwana Wachira kwa kuungana nasi. Tueleze ni wanafunzi wangapi wamo katika shule hii na mtihani umekuwa vipi?
Asante sana. Wanafunzi ambao wako katika shule hii ni wanafunzi 50 ambao wanaofanya mtihani huu wa kimataifa. Vile vilivyosema, walianza kwa somo la sayansi na hapo saa 4 wamepata kufanya hili somo la Kiswahili ambapo bado wanaendelea na Kiswahili lugha, na tunatarajia watafanya vizuri na hapo saa 8 wataweza kufanya Kiswahili insha.
Katika maeneo mengi walipokuwa wanafunzi walipokuwa wakifanya mazoezi yao siku ya Jumatatu, kulikuwa na mushkili baina ya polisi kama vile katika shule ya Kibra. Hapa kumekuwa na shida yoyote ama tatizo lolote la kiusalama?
Kusema kweli hapa eneo hili limekuwa salama salmini tangu tuanze ile rehearsal na hatimaye sasa ambapo wakati tunafanya, eneo hili limekuwa ni eneo ambalo ni tulivu na watoto wamekuwa tayari, wazazi wanafurahia pamoja na eneo nzima la Starehe. Hatujasikia lolote hapa la kuhusu hiyo pirika pirika ya mbio mbio. Asante.
Na huu mtihani ni ambao ni wa mwisho kwa wanafunzi hao ambao wamekuwa wakisoma kwa miaka 8, wengi ambao umetuambia wametoka katika eneo tu majirani hapa ama viunga vya hivi shule. Alafu sasa wanafunzi hawa unaona kwamba wamejiandaa vilivyo ili kuendelea na mtihani huu wa kitaifa wa darasa la 8?
Wakati huu na mwaka huu Dr. Aggrey Primary School tunatarajia wanafunzi wamejikakamua ya vya kutosha na wataweza kuendelea na masomo yao, na vile serikali imesema itaweza kulipia karo sekondari, wote wameweza kusema ya kuwa watapata shule mzuri ya upili na wote wako tayari kuenda katika shule ya upili.
Na ni kuna tofauti yoyote kati ya mtihani huu wa mwaka huu na mitihani ambayo imefanyika miaka ya awali?
Jambo ambalo tumeona ni ile karatasi ya majibu ambapo watoto wameweza kuandikiwa au ile kuchapishwa majina yao pamoja na zile nambari zao, na hii imesaidia sana kwa sababu watoto hawapotezi muda mwingi wa kuanza kuandika majina, wanafanya kwa haraka haraka ili waweze kuenda katika nambari na waweze kujibu maswali bila tatizo lolote. Kwa hivyo tunasema hiyo ndio tofauti kubwa tumeweza kuona, kwa sababu imechapishwa, majina yamechapishwa na zile nambari pia zimeandikwa vizuri na kompyuta.
Asante sana na tunawatakia kila laheri.
Asanteni sana. Asante.
Asante sana. Bila shaka Nick, huyo alikuwa ni mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi ya Dr. Aggrey akituambia kuwa wanafunzi hawa wamejiandaa, na kama alivyosema kuna tofauti tu kidogo ya majina yaliyochapishwa tayari kwenye karatasi za kujibu maswali, majina ya wanafunzi na nambari zao, pasi na ilivyokuwa miaka ya awali ambapo walikuwa wanajiandikia wao wenyewe. Hivi sasa majina yao na nambari zimechapishwa na kwa kompyuta, na kwa hivyo mwanafunzi akipata karatasi ile ya kujibu maswali anaingilia kati kabisa kujibu maswali, sio kuandika majani yake. Yeah.
Naam, George, kabla nikuachilie uende, kulikuwa na swala la yale maeneo ambayo maandamano yalikuwepo yakitangazwa kuwa labda huenda wanafunzi wakaathirika sana. Je, hii hali ikoje katika kaunti ya Nairobi?
Hapa tulipo kama vile mwalimu mkuu amesema Bwana Wachira ni kwamba hali ni tulivu katika eneo hili la Kariokor Pumwani. Hakujakuwa na mushkili wowote ama maandamano ama makabiliano baina ya polisi na waandamanaji, lakini bila shaka tunazuru maeneo mbalimbali katika kaunti hii ya Nairobi ili kutathmini vile hali ilivyo katika maeneo mbalimbali humu katika kaunti ya Nairobi. Tutatoka humu shuleni tuzuru katika shule zingine humu Nairobi.
Naam.